Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa katika Bwana, nipende kukaribisha asubuhi ya leo katika tafakari ya neno, ikiwa leo ni siku ya Alhamisi, tupo tunazidi kutafakari ukuu wa Mungu. Ashukuriwe Mungu ambaye ameniamsha salama, ashukuriwe Mungu ambaye amekuamsha salama na pia amekupa msukumo wa kuendelea kufuatilia tafakari ya neno la Mungu kila itwapo leo katika TV ya St. Albano. Mnenaji wako leo ni mimi mwinjilisti Shedrack Matias, mwinjilisti wa St. Albano Kanisa Kuu. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa kuwa wewe ni mwema, asante kwa kuwa Bwana unatupenda, na ndio maana umetupa kibali asubuhi ya leo kuitafakari neno lako hili. Tunaomba Bwana ukae pamoja nasi ukitugusa katika mwili na roho pia, na neno lako likatufungue akili zetu na kutupa matokeo chanya, na hatimaye tuenende sawa sawa na mapenzi yako, kwa utukufu wa jina lako, amen. Mpendwa wa Mungu, ninapenda leo tushirikiane neno la Mungu ambalo linatoka katika ule waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 ile aya ya 10. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 aya ya 10. Neno la Mungu linasema, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. Kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isinene hila. Kichwa cha somo kinasema, matokeo na nguvu ya neno linalotoka kinywani mwa mwanadamu. Matokeo na nguvu ya neno linalotoka kinywani mwa mwanadamu. Matokeo ni nini? Matokeo ni jambo linalopatikana baada ya kufanya jambo fulani. Ile zao linalopatikana linaitwa matokeo. Tunapoangalia haya maneno tuliyoyasoma punde, ni maneno ambayo mtume wa Yesu Kristo Petro anayanukuu, anayaandika tena anapoyatafakari ama kuyatoa katika Zaburi ile ya 34 aya ya 12 na 13. Anaongea kwa habari ya maneno kwamba atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya na midomo yake isiseme hila. Kumbe matokeo ama ulivyo leo ni vile ulivyonena ama kunenewa jana. Maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Unavyojitamkia mazuri, kuna matokeo mazuri yanatokea, na unapojitamkia mabaya pia kuna mabaya yanatokea. Petro anapoongea haya maneno, nini anataka kusema? Anataka kuzungumza kwamba ni kwa namna gani maneno ya kujitamkia au maneno ya kutamkiwa yana nguvu. Ni kwa namna gani maneno yana nguvu katika maisha ya mwanadamu. Ndio maana anasema kwamba ukitaka uwe na maisha mazuri, siku yako iwe njema, uzuie ulimi wako usinene mabaya na midomo yako isiseme hila. Na maisha ya mwanadamu ambaye amekamilika kwa kila kitu, haiwezi kupita siku pasipo kusema neno lolote. Lazima aseme neno lolote, na maneno hayo yanakuwa ni radha katikati ya maisha. Unaweza ukatamka maneno mazuri, lakini unaweza ukatamka maneno mabaya, na wakati mwingine ukatamka maneno mabaya pasipo wewe mwenyewe kujua. Ama tena unaweza ukatamkiwa maneno mazuri, ama unaweza ukatamkiwa maneno mabaya. Kwa hiyo kuna wakati mdomo wetu ama midomo yetu imetuponza kwa sababu ya kujitamkia maneno mabaya, lakini kuna wakati mdomo wetu imetupa faida kwa sababu ya kujitamkia maneno mazuri. Na Yakobo Anathibitisha hayo unaposoma waraka wa Yakobo sura ya 3. Waraka wa Yakobo sura ya 3 tunaposoma ile aya ya 5. Anasema vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi, huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwashwa moto na jehanamu. Maneno haya pia anayanukuu Yakobo kwa habari ya ulimi. Anaangalia namna ulimi ulivyokuwa kiungo kidogo sana, lakini namna ulimi unavyoweza kutamka neno dogo likaleta faida, ama neno kubwa, neno dogo likaleta hasara. Anaangalia kwa namna ya ulimi. Na Petro anaposema tuchunge sana ulimi wetu, anajua kuna madhara katikati ya ulimi wa mwanadamu. Kuna madhara katikati ya ulimi wa mwanadamu. Kwa hiyo lazima unapoishi maishani mwako, lazima uombe maombi ya hekima ya Mungu atawale kinywa chako. Lakini pia si kutawala kinywa chako tu. Wako watu tunaishi nao katika jamii. Sio wote wanaotuwazia mema, sio wote wanaotuwazia mazuri. Kwa hiyo hawezi, mtu anapokuwazia neno baya hawezi kutamka neno zuri. Lazima atamke mabaya juu yako, atamke mabaya juu ya familia yako, atamke mabaya juu ya kazi yako. Kwa hiyo kwa sababu kuna nguvu katika neno, lazima litakapotamkwa yatimie. Kama akitamka mabaya kwa ajili ya kesho yako, lazima litimie, kwa sababu nguvu ya neno na neno lina matokeo pia. Sasa kwa nini tuombee kwa ajili ya maneno tunayotamkiwa ama kujitamkia? Kwa sababu neno ni roho. Neno ni roho, na tunajua roho haionekani, na ndivyo ilivyo katika maneno tunayotamkiwa. Maneno hayaonekani, tunayotamkiwa hayaonekani. Unatamkiwa neno baya, hujui ni nani amekutamkia, hujui umetamkiwa neno gani, unajiona unapitia kwenye changamoto, matokeo yako yanakuwa mabaya katika maisha kwa sababu kuna neno ambalo umetamkiwa ni baya, na matokeo yake unayaona kwa sababu gani? Hukutambua ni nani amekutamkia, kwa sababu ni roho. Utakaposoma Yohana sura ya 6 ya 63 utaona. Lakini wakati mwingine maneno ni roho pia, kwa sababu tunajitamkia wenyewe. Maneno mabaya tunayojitamkia ndiyo yanapelekea tutegwe na maneno ya kinywa chetu. Mwandishi wa Mithali anasema maneno haya, Mithali sura ya 6 aya 2. Mithali sura ya 6 aya 2, neno la Mungu linasema maneno haya kwamba basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Kumbe wakati mwingine kuna changamoto unapitia, si kana kwamba kuna mtu amekutamkia mabaya, lakini wewe mwenyewe pia umejitamkia mabaya. Mfano, unaugua, unaumwa na ugonjwa, alafu unasema huu ugonjwa mimi ni wangu tu, naumwa na ule ule ugonjwa wangu. Maana yake nini? Unajitamkia neno la kuwa wewe ni mgonjwa. Kama unajitamkia huo ugonjwa ulionao ni wako, hakika nakwambia huwezi ukapona, kwa sababu ulishajitamkia mwenyewe kwamba huo ugonjwa ni wako. Kwa hiyo umejitega mwenyewe kwa maneno ya kinywa chako. Unajitamkia mimi ni maskini siku zote tu, siwezi nikafanikiwa, mimi ni maskini tu siku zote. Lazima uwe maskini kwa sababu maneno ya kinywa chako mwenyewe ndiyo ambayo yamekutega. Na kwa nini Petro anaongelea habari ya kuzuia ulimi usinene hila ama midomo isinene mabaya? Kwa sababu anajua ya kwamba maneno hayazuiliki. Maneno hayazuiliki. Unaposoma ile Zaburi ya 107 aya 20, kuna maneno pale Daudi anayasema. Zaburi ya 107 aya 20, Daudi anasema maneno haya: hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Hulituma neno lake, kwamba unapokuwa na maangamizo, Mungu analituma neno lake. Unapomuomba, anapolituma neno hukutoa katika maangamizo. Vivyo hivyo, maana yake lile neno halizuiliki, linapotumwa halizuiliki. Vivyo hivyo hata katika maadui wako wanapotaka kutamkia maneno, kuna maneno wanayatuma juu yako, na wanapoyatuma juu yako hayazuiliki, kwa sababu maneno ni roho. Kwa hiyo unaweza ukakaa Hujui umetamkiwa maneno mangapi na maadui zako. Wakati mwingine hujui umejitamkia maneno gani, kwa sababu maneno yana nguvu. Na ndio maana unaposoma ile Injili ya Mathayo Mtakatifu sura 8 aya 8, akida yule anamwambia Yesu, sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Sema neno tu na mjakazi wangu atapona. Kwa sababu anaamini kuna nguvu katika neno, kwamba likitumwa neno lazima litendeke. Na ndipo maadui wanapokamata sana hapa, anapotamka neno juu yako kwamba huyu asifanikiwe, familia yake isiendelee, kazi yake iwe na changamoto, huduma yake iwe na changamoto. Usipokaa vizuri na Mungu, yale maneno lazima yakupate, kwa sababu maneno yana nguvu, lakini maneno hayazuiliki. Kwa hiyo ni kwa namna gani unaweza ukaona kwamba tunaishi katika maisha ambayo vinywa vyetu vimetuingiza katika matatizo. Tunaishi katika maisha ambayo wakati mwingine ni matokeo ya vinywa vyetu wenyewe tulivyojitamkia ama maadui zetu. Nini natamani kusema nawe asubuhi ya leo? Kila inapoitwa leo, unapoamka, hakikisha unaomba kwa ajili ya maneno ya kinywa chako, ukifuta maneno yote ambayo ni mabaya, yamkini umejitamkia kwa kutokujua, umeitamkia familia yako. Lakini sio hivyo tu, uombe pia kwa ajili ya maneno ya kinywa chako yakawe ya baraka. Jaribu kujitamkia baraka siku zote za maisha yako. Jitamkie baraka, usijitamkie kushindwa, usijitamkie kwamba huwezi, usijitamkie kwamba huu ni ugonjwa wako, usijitamkie huu ni umaskini wako. Jaribu kutawala kinywa chako ili kutamka baraka siku zote za maisha yako. Lakini kile inapoitwa leo, endelea kuomba kuvunja maneno yote ya maadui ambao wanakutamkia laana, wanakutamkia mikosi, wanakutamkia kushindwa, ili Yesu Kristo mwenyewe akasimame katikati ya maisha yako. Hayo maneno uliyotamka, hayo maneno ambayo yamkini umetamkiwa, hayo maneno ndio unaweza kuyageuza kwa kinywa chako kukupatanisha na Mungu na kuyafuta maneno yote ambayo yametamkwa na maadui zako pasipo wewe mwenyewe kujua. Mungu wa mbinguni awe pamoja na wewe, akupiganie, akuondolee maneno yote mabaya ambayo umetamkiwa, aniondolee maneno yote mabaya ambayo nimetamkiwa, aniondolee maneno yote mabaya ambayo nimejitamkia mwenyewe pasipo kujua, nimetegwa kwa maneno ya kinywa changu, na akuondolee maneno mabaya ambayo umejitamkia mwenyewe pasipo kujua. Yamkini hayo maneno yanaitesa familia yako, umetamka laana kwa watoto wako pasipo wewe mwenyewe kujua, na watoto wako wanapitia changamoto. Umetamka maneno mpaka ukasahau, unaona watoto wako wanahangaika, hawapati kazi, kumbe kuna laana ambazo ulikwisha zitoa ukasahau, na ndizo zinaleta mateso katikati ya maisha ya watoto wako. Lakini kuna maneno unajitamkia juu ya ndoa yako ambayo si mazuri, ni mabaya. Mwisho wa siku unaona kwa nini napitia changamoto kwenye ndoa? Kumbe kuna maneno tayari ulishajitamkia wewe mwenyewe pasipo kujua. Omba maombi ya kufuta maneno mabaya uliyojitamkia, maneno mabaya yaliyotamkwa na maadui zako, lakini hatimaye uyageuze kuwa baraka, uyageuze kuwa mafanikio. Lakini siku zote muombe Mungu. Tunajua tunaishi katika ulimwengu ambao sio wote wanatupenda, wako maadui. Mwambie Mungu, Mungu ambaye aliwageuza maneno ya Balaamu kuwa maneno ya baraka kwa wana wa Israeli alipotakiwa kwenda kuwalaani, basi Mungu ageuze maneno ya maadui zako wanaokulaani, wanaokuletea laana kuwa baraka siku zote za maisha yako. Naomba uombe pamoja nami asubuhi ya leo, na maombi haya yakafungue maneno yako yakawe maneno ya baraka, na maneno ya adui yanayorushwa juu yako ama juu ya familia yako, juu ya kazi yako, ili usiendelee, usipandishwe cheo, usiwe na amani kwenye kazi yako, basi tuyabadilishe yakawe ni maneno ya baraka. Kila watakapojaribu kukuletea maneno ya kuleta laana, kuleta mikosi, kuleta uadui, Mungu akayabadilishe kuwa maneno yenye baraka, yenye ushindi. Watakapojaribu kukutamkia kushindwa, Mungu akakudhihirishia ushindi. Watakapojaribu kukurudisha nyuma, Mungu akakupandishe kwa namna ya ajabu na ya tofauti. Tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa kuwa unatupenda. Asante kwa sababu tunaishi katika ulimwengu huu ambao kila inapoitwa leo tunatamka maneno mengi, tunatamkiwa maneno mengi. Wakati mwingine tumetamka maneno ambayo sisi wenyewe hatuyajui na tumeyasahau. Yamkini inawezekana tumetamka kwa hali ya masihara, kwa hali ya mzaha, lakini matokeo yake ni matokeo ambayo si mema, si mazuri. Wakati mwingine tumepitia changamoto, tumepitia ugonjwa kwa sababu ya maneno tu tuliyojitamkia wenyewe kwa vinywa vyetu. Wakati mwingine kesho yetu imekuwa ni mbaya kwa sababu ya maneno tuliyotamkiwa na maadui zetu. Baba, tunahangaika kwa sababu ya ulimi umetuponza. Tunaomba utusaidie kwa maneno yote mabaya ambayo tumejitamkia wenyewe pasipo kujua, Kwa ajili yetu, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya ajira, kwa ajili ya vyeo, kwa ajili ya kazi. Mungu, tunaomba utusaidie wewe mwenyewe, uyafute yale maneno yote ambayo tumejitamkia kwa jina la Yesu. Lakini Baba, maneno yote ya vinywa vyetu yapate kibali mbele zako, maneno ya vinywa vyetu yapate kibali mbele zako, na yakalete matokeo chanya, matokeo mazuri katikati ya maisha yetu. Lakini Mungu, tazama, tunaishi katika ulimwengu ambao si wote wanapenda hivi tulivyo. Wengine wanatamani kuona tukiwa wa chini zaidi, wanatamani kuona tukiendelea kuugua, wanatamani kuona mafadhaiko juu yetu, wanatamani kuona maanguko juu yetu. Baba, wanazidi kutamka maneno mabaya ili kutupoteza, ili kutuangamiza. Mungu wa mbinguni, uliyebadilisha maneno ya Balaamu kwa wana wa Israeli, zile laana kuwa baraka, tunaomba na sisi Bwana, kila maneno mabaya yanayotamkwa juu yetu na maadui zetu kwa ajili ya kuleta mafadhaiko, Baba, yakabadilishe yakawe ni baraka. Watakapotamka kushindwa, Baba wewe tupe kushinda. Watakapotamka kushuka chini, Baba wewe tuinue na kutupandisha kwa viwango vingine vya tofauti. Nasi siku zote za maisha yetu tufurahie utukufu wako na wokovu wetu. Na neno hili Bwana likatupe nguvu ya kuomba kila inapoitwa leo, asubuhi, mchana, jioni, kwa ajili ya maneno yetu, na kila siku tuendelee kufuta maneno ambayo tuliyatamka pasipo kujua ama kujua. Tufute maneno mabaya yaliyotamkwa na maadui zetu, ili Mungu maisha yetu, siku zetu ikawe njema, midomo yetu ikanene mazuri, na ulimi wetu ukakiri yaliyo mema machoni pako siku zote za maisha yetu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.